Wakati wengine wanamuona Diamond Platnumz kama mnyonyaji, mkandamizaji, kwa sababu wapo baadhi ya wasanii ambao wanalalamika kwamba mshikaji katunyonya na nini, lakini wako watu ambao hawatasahau kabisa wema wa mnyama mkali Simba Lion kutokea mbuga ya Tandale. Mmojawapo ni Muna Love. Nimekusogezea hii story ili uweze kujifunza kitu kutoka kwa Diamond Platnumz. Ni muda mchache tu ambapo dada yetu Muna Love amefunguka ya kwake kutokea moyoni kwenda kwa Diamond Platnumz. So Platnumz, sehemu yoyote ambapo upo sasa hivi, kaa karibu pia na GOSSIP Gossip Unlocked na uweze kufahamu pia ni nini ambacho kinaendelea kutokea kwa dada yetu Muna Love. Nafahamu pia uko tagged kwenye post yake pale. So vile unafahamu, lakini Gossip Unlocked, ngoja tukusanue zaidi uweze kuelewa nini kinaendelea kwa wema ambao umeutenda pia kwa dada yetu Muna Love. Nani asiyejua kama Muna Love alipata matatizo ya kufiwa na mume, nafikiri na mwanaye ambaye alikuwa ni kipenzi sana na ni mtoto ambaye alikuwa amempata kati yake yeye pamoja na Casto Dickson au vipi, kutokea Clouds FM. So moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimejitokeza na watu wengi mme respect pia, shout out kwa wote ambao mmempongeza Diamond Platnumz kwenye hili, lakini pia ambao mmempongeza dada yetu Muna Love kwa kile ambacho amekifanya. Gossip Unlocked pia tunakupa pongezi nyingi Diamond Platnumz kwa hili na kwa wema ambao umemtendea dada yetu huyu baada ya kuwa na majonzi ya muda mrefu nini familia, unajua zile, sasa ni vizuri pia kufutana machozi. Nakubali pia Rose Joeli, wherever you are mwanangu, najua pia uliniandikia ujumbe mzuri pia vile unapenda kuisikiliza Gossip Unlocked na kuitizama kupitia smartphone yako au kifaa chako chochote. Bwana, na imani kabisa una enjoy kinoma noma, bila kusahau Halima Ndinde, wherever you are, Rose Lozi au vipi mwanangu, pia kutokea Zanzibar. Zanzibar naamini tunapatana vizuri pia kupitia Gossip Unlocked. Tanzania, Mbeya, pia naamini tuko pamoja, Mwanza, bila kusahau Dar es Salaam hapa Tanzania, lakini pia na mikoa mingine kibao, Morogoro, CU. Natamani pia mniambie mnaitizama Gossip Unlocked kutokea wapi, na wanangu kibao hapa, shout zenu ninazo time ambavyo itakuwa inaniruhusu, basi nitahakikisha nawapa shavu na nawakumbuka kwa zile comment zenu mnazoniandikia kupitia Chama la Wana. Before sijakwambia kitu ambacho amefunguka Muna Love mazito juu ya Diamond Platnumz, nataka ufahamu pia kwamba ninayo mapenzi mazito sana na wanangu wengi ambao wanaitizama Gossip Unlocked. Sehemu ya kuniandikia chochote ni hapo chini, una click imeandikwa open, then imeandikwa comment kwa mlazi, then unaniandikia chochote. Yani kuna sehemu imeandikwa comment kwenye simu janja yako, lakini pia kwenye kifaa chako chochote ambacho unaitizamia Gossip Unlocked, hapo ukiclick tu unaweza kuniandikia ujumbe wako. Usisahau kuna maandishi mekundu hapo, ukibonyeza una subscribe. Na nimesema pia kuna wanangu ambao mmekuwa mnadai kwamba mnachelewa sana kupata info za Gossip Unlocked, ni kwa sababu tu hamja click maandishi mekundu hapo chini, lakini pia make sure ukiclick maandishi mekundu, ukisubscribe, kuna alama ya kengele na kuja pembeni, unaishi nayo, unabonyeza hapo. Yani hiyo mwanangu, amini, anytime Gossip Unlocked tukija mjengoni, huwa unakuwa wa kwanza kuenjoy. So make sure pia unafanya hivyo ili tupunguze lawama, au vipi bwana? Halima Ndinda za told you mwanangu, nakukubali kinoma noma, umekuwa karibu na Chama la Wana, Medina Kianga, Evarista Chingolile, Oliver Mohoza. Ninapita kwenye maoni yenu mara nyingi sana na napenda kile ambacho mnaniandikia, mnaipa nguvu kinoma noma Gossip Unlocked kuhakikisha tuko active na kukufanya uone enjoy muda wowote ule ambapo unataka kupata mambo mazuri, au vipi bwana? Zanzibar as I told you, Rose Joeli, na kuona na umekuwa karibu kinoma noma, au vipi? Hamida Ngitu na wanangu wengine kibao, see you. So moja kati ya kitu ambacho amekiandika Muna wa Love dada yetu kwenda kwa Diamond Platnumz, nasema waraka mimi au vipi? Na wengi mmekuwa mnaona watoto wa Diamond Platnumz wanapendeza sana, lakini maybe huelewi wanapendeza hivi viwalo vinatokea wapi. Dada yetu Muna Love amekuwa anahusika kinoma kwa kuagizwa pamba kali, kwa sababu anajihusisha na pamba pia, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anajua kabisa kwamba Dylan akivaa nani, Nillan akivaa hivi anapendeza sana, Tiffah pia hivyo. Nafikiri pia na watoto wake Diamond wengine kama kina Dylan tulikuwa anahusika hapa ndani, japokuwa sijajua vizuri kuhusiana na Nasibu mwenyewe. So Muna Love ameandika yafuatayo, ameandika Boss Diamond Platnumz, Mungu azidi kubariki hatua zako, una roho ya peke yako ambayo Mungu amekupa huko duniani, mwingine hawezi elewa. Vita ni vingi, la Mungu akakugusa uniangushe, uniungishe vya kutosha. Umezidi kunipa power na kunifundisha kuamini kile unachofanya, ikiwa nasimamia malengo yangu nitafika Inapotaka. Asante sana bosi wangu, Mungu akumwagie mvua ya baraka Diamond Platnumz. Nafikiri mvua ya baraka itakuwa imeanguka kwa upande wa Chief Dangote, kwa sababu make sure mwanangu unafanya chochote, lakini unapata watu ambao wanakuombea mazuri. Hiyo itakujenga na itakusaidia kinoma noma. Kila siku unalaumiwa tu kwa ubaya ambao unaotendea wenzako, inakuwa haisaidii kinoma. Sometimes unajiuliza kwa nini mimi nafeli kwenye michongo yangu, afu kumbe ni roho mbaya fulani. So hiyo inakuwa haijengi. Shout out kwenu nyote familia ya Gossip Unlock. Narudi dakika chache zinazokuja kwa sababu tunayo habari nzito pia ambayo unatakiwa kuifahamu. Stay connected, lakini pia make sure umesubscribe ili tupunguze lawama za kuto kupata habari zetu sehemu yote ambapo wewe upo sasa hivi, kwa sababu Gossip Unlock at last damn. See you soon as possible, tutakuwepo hapa tena kunako kipaza sauti hapa cha Gossip Unlock. Mimi wananiita Samba wanangu.